Tangaza Yesu, dunia sikia, msaada ulio karibu, karibu. Namtangaza Yesu rafiki, mimi ni
Tupate ombi. Mtakatifu, mtakatifu, Baba wetu uliye mbinguni, asante kwa sababu ya rehema na fadhili zako. Umekuwa mwaminifu kwetu sisi na kwa wasikilizaji ambao umeandaa waweze kusikiliza masomo katika jioni ya leo. Mungu wetu, tunapoenda kuanza masomo haya, tunaomba Roho wako Mtakatifu awe mwalimu wetu, tuongoze maandiko haya ambayo nakusudia tuyaelewe, akatufundishe jinsi unavyohitaji wewe mwenyewe. Baada ya mwisho wa kipindi hiki, Baba, tusikie mvuto wa karibu ili tujitoe kwa ajili ya ufalme wako. Kuwa pamoja nasi tunapoanza mpaka tamati, maana tumekualika katika jina la Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Amina.
Mwalimu, tumekuwa hapa leo ni siku ya 7 tangia Jumatano iliyopita tumekuwa maeneo haya, na kila siku tunaposimama hapa tunaleta somo tofauti tofauti. Tulipoingia hapa, kwanza tulieleza msikilizaji ya kwamba sisi tumetumwa tu na Kristo, na tunapotumwa ama wakati tumetumwa, injili ambayo tumepewa na ambayo tumeleta katika maeneo haya, iwapo kuna mtu katika maeneo ya Chang'ombe ataweza kuamini, basi atatubu, na akibatizwa, maandiko yanasema huyo atakuwa ameokoka. Na ataokoka kitu gani? Nikakwambia unayesikia akisema ameokoka ni mtu yule ambaye tayari amekimbia ghadhabu ya Mungu inayoijilia dunia. Tukaangalia kuna kipindi Mungu anakuja katika ulimwengu na anakuja kulipa kizazi, anakuja kuulipia mji ambao unaitwa Sayuni kizazi. Kwa nini? Maana tuliangalia katika Sayuni kumetoka sheria ya Mungu, lakini wanadamu wameamua kuiasi sheria. Kwa hivyo Mungu anapokuja mara ya pili ulimwenguni, Kristo Yesu anakuja kuhakikisha kwamba sheria ya Mungu imewekwa katika hali inayostahili. Wale wote ambao walikuwa wakiivunja, maana walifanya dhambi makusudi, basi hao watakuwa ni wenye kusaga meno sawia na watu wa kipindi cha wakati wa Nuhu. Basi msikilizaji wa Chang'ombe, tukaangalia tukaona kitu kingine, ni kwa nini Yesu aliambia watu waweze kubatizwa. Tukagundua ubatizo ndilo jambo linamuokoa mwanadamu katika zamani za siku hizi. Tukaangalia ni kina nani wanapaswa kubatizwa. Tukagundua wanaobatizwa ni wale tu wanaweza kuamini. Hivyo tukasema iwapo wewe ulibatizwa ukiwa mdogo, haukupokea ubatizo. Na je, ubatizo wa kweli ni wa njia gani? Maandiko yakatuambia kwamba ubatizo maana yake kuzikwa. Kwa hivyo ubatizo wa kweli tukagundua ni wa kuzamishwa ndani ya maji mengi. Tukaona katika ulimwengu ambao mimi na wewe tunakaa, hata maeneo ya Chang'ombe hapa, tunaposikia jioni ya leo, kuna batizo nyingi ambazo zimeinuka katika madhehebu mbalimbali. Tukagundua kwamba katika madhehebu haya na batizo zao, kwa mfano batizo ya kupitisha mtu kwenye moto, batizo ya kupitisha mtu chini ya bendera, batizo ya kumiminia mtu maji kwa kichwa. Tukagundua ni batizo ambazo zimeonekana kwamba ni nzuri, lakini ni mambo ambayo yamebuniwa na mwisho wao ama mwisho wa mambo hayo ni uharibifu wa milele. Wote ambao wameamini maneno hayo, wote ambao wamebatizwa batizo za bandia, hao hawajapokea batizo. Wapendwa, leo nataka nizungumzie jambo ambalo Ni la msingi sana katika maisha ya Mkristo. Ninataka nizungumzie jambo linalohusu imani, jambo ambalo Yesu mwenyewe anasema watakao amini. Sasa imani inakuja kwa njia gani? Imani hii ambayo Yesu anasema atakayeamini inakuja kwa njia gani? Maana unaweza shangaa, umesikia watu, mtu anakuambia mimi siendi kanisa, anamjua Mungu na hiyo ni imani yangu. Kwa hivyo mtu hana haja ya kwenda kanisa, lakini already ako na imani. Swali, imani inapatikanaje katika ulimwengu? Ama imani inakujaje? Imani ambayo inaweza kumwokoa mwanadamu wakati wa shida inapatikanaje? Mwalimu, kitabu cha Warumi 10 mstari wa 9, mstari wa 13.
Mwalimu.
Je, unasikia kwamba kuna imani mbalimbali katika ulimwengu, lakini je, imani hizi zimetokana na nini? Imani hizi zimekuja kwa njia gani?
9 inasema hivi.
Mstari wa 13.
13 inasema kama ilivyoandikwa,
Kama ilivyoandikwa.
nimependa Yakobo.
Mwalimu, Warumi 10 mstari wa 13. Samahani.
Nimefika hapo mwalimu. Kwa kuwa kila atakaye litia jina la Bwana
Kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka.
ataokoka.
Maandiko inasema ya kwamba kila atakayeliitia jina la Bwana huyo ndiye ataokoka. Kumaanisha lazima kuwe na Bwana na lazima kuwe na jina la Bwana, na kila atakayeliitia jina hilo huyo ndiye ataokoka. Kwa nini tuliitie jina la Bwana? Kwa nini? Matendo ya Mitume 3 mstari wa 12. Kwa nini tuliitie kwanza jina la Bwana? Kwa hivyo imani haiwezi kuwa imani yoyote. Imani lazima ikuelekeze kuliitia jina la Bwana. Kwa nini? Jina hili la Bwana ndilo lina uwezo wa kumwokoa mwanadamu. Sasa swali, unapokuwa nyumbani, unapokuwa maeneo yako, ndio kuna vile umefikiria ukaona kuna Mungu, lakini sasa haujaelezwa ukalijua jina la Bwana. Je, unaweza kuwa na imani aina gani? Imani ambayo utakuwa uko nayo ni ile haiwezi kukuokoa. Mwalimu, nisomee Matendo ya Mitume 3:12.
Tatu ngapi mwalimu? 12 nasema hivi.
Kwa nini watu wanafaa kuliitia jina la Bwana? Ndio
Hata Petro alipoyaona haya,
4:12 zamani. 4:12.
inasema hivi, wala hamukuona wokovu katika wengine
Wala hamukuona wokovu katika mwingine.
awe yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu
Kwa maana hakuna jina jingine chini ya mbingu
waliopewa wanadamu
waliopewa wanadamu
itupasalo sisi kuokolewa.
litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Endelea.
Mstari wa 13 nasema hivi mwalimu. Basi walipoona ujasiri wa Petero,
Yaani Biblia inasema, Biblia inazungumza, inaweka kauli ya kwamba Waisraeli hawakuona wokovu umeletwa kwao kupitia kwa mtu yeyote ila kwa Bwana Yesu Kristo, na hivyo ni kupitia jina lake peke yake ulimwengu unaweza kuokolewa. Ndio maana Paulo naye akizungumzia habari ya wokovu anasemaje? Anasema katika Matendo, katika Warumi 10 mstari wa 13 anasema ukiliitia jina la Bwana utaokoka. Lakini swali anauliza katika aya ya 14, anaulizaje? 14, Warumi 10 mstari wa 14.
inasema hivi,
Warumi 10 mstari wa 14. Paulo anatuuliza swali jioni ya leo. Amesema kila atakayeliitia jina la Bwana huyo ataokoka. Na tumeangalia Tukaelewa na kuona ya kwamba kumbe kuna manufaa ya kuliitia jina la Bwana. Ni kwa sababu katika ulimwengu hakuna jina jingine linalotupasa kutuokoa ambaye ni Bwana wetu. Kwa hivyo wokovu haupatikani kwa jina lolote lile. Halipatikani. Sasa nataka tusome kwa nini wokovu hauwezi kupatikana kwa jina lingine. Na tena tunaangalia hivi, Paulo amesema tukiliitia jina la Bwana tutaokoka.
Warumi.
Lakini swali anauliza katika mstari wa 14, Warumi 10:14.
Basi wamwiteje yeye wasiyemwamini?
Basi sasa watu wa Chang'ombe wanaweza kumuitaje yeye huyo Bwana ambaye hawajamwamini?
Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia?
Hapa ndio kuna hoja. Sasa sikia, wanaweza kumuitaje yeye ambaye hawajamwamini, tena wanaweza kuaminike yeye ambaye hawajawahi kusikia habari zake. Unasikia watu wanakuambia imani yangu ndio itanipeleka wapi? Mbinguni. Imani yangu ndio itanipeleka wapi? Mbinguni. Hata usiangalie mambo mengi, usiniambie vile unataka, mimi niko na imani yangu. Imani gani? Sikia, mtu hana imani yake. Hauwezi kuurithi ufalme wa Mungu kupitia imani yako. Biblia inasema imani ambayo imejengwa kwa kusikiliza neno la kweli, hiyo ndio inaweza kukuokoa. Sio vile unamjua Mungu, ni vile Biblia inamfunua Mungu. Mwalimu, sio vile mtu anavyodhania kumuhusu Mungu, hapana, ni vile Biblia inafundisha kumuhusu Mungu.
Naam.
Kwa hivyo huwezi kuwa na imani yako, lazima iwe ni imani ambayo imejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Kama haiko hapo, hauna imani. Kama hauko katika misingi hiyo, hauna imani, na hiyo imani yako haiwezi kukuokoa. Yesu akaangalia jambo hilo, mwalimu wangu, akasema mambo haya katika Luka 6 mstari wa 46. Yesu alipoangalia katika kipindi cha ulimwengu akagundua wakati kama sasa kutakuwa na watu ambao watakuwa na imani zao. Yaani watakuwa anaangalia, anaona mimi naona nikiamini hivi kama ni ubatizo. Si wao wanabatiza na kikombe, si hao ni wapendera, mimi nabatiza na mchanga. Anabuni jambo lake na linakuwa ni imani. Yesu akaangalia maneno haya akasemaje?
Na kwa nini mnaniita Bwana Bwana,
Sikia, Yesu anauliza swali, akaangalia watu katika ulimwengu ambao wana imani, wanasema wanamuita Bwana Bwana. Akaona watu wanamuita Bwana Bwana, walakini
walakini hamyatendi nisemayo?
Lakini alipoangalia katika mioyo yao akakuta kwamba watu hawa hawayatendi yale ambayo amewaambia. Mfano, tumesoma katika viwanja hapa ya kwamba sabato ya kweli ni ya Jumamosi, inafanyika katika siku ya saba sawasawa na maandiko. Lakini katika maeneo haya ya Chang'ombe kuna watu wanasema Bwana Yesu Kristo niokoe. Kuna watu wanasema tumempata Kristo, sisi ni tumeokoka, lakini wamekataa maagizo ya Bwana. Maana Bwana amesema ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Sasa Yesu anawaangalia, anaona wanamtaja kwa mdomo, lakini yale amewaagiza wakumbuke siku ya Sabato kuitakasa, wamekataa. Wanamtambua kwa mdomo, lakini hawafanyi. Jana tukaangalia Yesu amefundisha, amesema kwamba mtu akifa anakaa kaburini, lakini watu wameokoka, wengine ni maaskofu, mapadri kanisani, na unashangaa wanaombea maiti na wanatumainishia watu wakiwaambia huyu ametoka katika mwili ameingia katika roho, sasa anaendelea kuishi. Unaona, wanamuita Yesu Bwana Bwana, lakini ni kwa mdomo, maana hawasikii wala hawafuati yale ambayo anawaambia. Yesu anazungumza, anasema ubatizo wa kweli ni wa maji mengi, lakini hapa katika maeneo ya Chang'ombe na katika ulimwengu mzima watu wamekataa hiyo. Unasikia watu wako na maji ya bakuli, unasikia mtu anabatiza chini ya bendera, anaruka bendera, anaruka moto, maji ya bakuli ya kikombe. Wengine wanabatizwa na soda, lakini Yesu amesema kama utaokoa nafsi yako, Inakubidi uzamishwe ndani ya maji mengi. Yesu akaangalia akasema, kwa nini mwaniita Bwana Bwana, lakini
hamyatendi nisemayo?
hamuyatendi ninayosema?
Kila mtu ajaye kwangu,
Sikia sasa, Yesu anatoa mfano, anasema kila mtu ajaye kwangu.
na
Sikia, kama wale wote katika madini mbalimbali wamesikia neno lake, wamekuja kwa Yesu, anasemaje?
kila mtu ajaye kwangu na kuyasikia maneno yangu
Kila mtu ajaye kwangu na kuyasikia maneno yangu.
na kuyatenda,
Sikia, kumbe unakuja unasikia habari kumuhusu Yesu, unasikia amesema ubatizo wa kweli ni wa maji mengi, unasema mimi nitabatizwa hivyo. Ibada ya kweli ni ya Sabato, unasema kweli nimeamini. Mtu akifa anakaa kaburini, unasema hiyo ndio Biblia imeniambia ni kweli. Sasa unaanza kuishi namna hiyo, maana umesikia habari na sasa unasikia na unatii vile amesema. Anafananisha, anasema mtu ambaye anasikia maneno yangu, amekuja kwangu, amesikia maneno yangu na anayafanya. Endelea.
nitawaonyesha mfano wake.
Wakaaji wa Chang'ombe, sikiliza mfano wake. Yesu anawaonyesha mfano wake.
Mfano wake ni mtu ajengaye nyumba
Ati mfano wa mtu huyo ni kama mtu ambaye amejenga nyumba. Angalia nyumba zimetuzingira hapa. Angalia nyumba zimetuzingira hapa maeneo haya. Angalia moja katika nyumba hiyo. Yesu anafananisha na mtu ambaye amejenga nyumba. Nyumba gani?
na kuchimba chini sana
Angalia, ati ndio nyumba hii simame, haikuanzia mahali unaiona. Mwenye kujenga hii nyumba alianza kwa kuchimba chini sana. Maanake ndani ya maandiko lazima upekue pekue, lazima utafute ndani ya maandiko mpaka upate sababu ya kuamini kila ambacho utaweza kuamini. Hauwezi kusoma aya moja useme iko sawa, yatosha. Hauwezi kusoma nilisoma kipengele hiki na nikaamini hivyo. Lazima uangalie Biblia inafundisha nini kuhusu jambo hilo ambalo unalisoma. Yesu akasema ni kama mtu aliyejenga nyumba na akachimbua sana, akafanyaje?
na kuweka msingi juu ya mwamba.
Na akaweka msingi. Alipoanza kujenga nyumba, msingi wake ulianzia kwenye mwamba, na katika Biblia mwamba mwenyewe ni Kristo Yesu. Inamaanisha unapoingia ndani ya maandiko, usome maandiko mpaka yamshuhudie Yesu kwako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Pasipo jambo hilo, utakuwa unapitia kule na unapitia hapo. Lazima usome maandiko mpaka yashuhudie ya kwamba Yesu ambaye amemfunua Baba, mapenzi yake ndio haya, ili uweze kuyafanya. Mapenzi yake ni kuyatii maagizo ya Mungu. Na kama Mungu ameagiza mambo ndani ya Biblia, na Biblia inasema, mfano katika wanawake, akisema usisuke nywele na unagundua ni Mungu amesema, maana hayo ndio mapenzi yake, unasema nimeachana nayo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na kama ni wewe mwanaume umesoma Biblia ukagundua kwamba hakuna ndoa ya jinsia moja, unasema mimi leo sitaki kuwa shoga. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hauwezi kuwa na mambo yako, maana Biblia imeshuhudia. Wanaume, umesoma ukaelewa kwamba ndoa ni ya kati ya mtu mume na kati ya mke na si wake wawili. Biblia imesema. Umesoma na ukaelewa, unasema wacha niridhike na yule niko naye. Hauna mpango wa kando. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mtu ambaye amekuja kwa Bwana ni kama mtu ambaye ameanza kujenga nyumba na amechimba chini, na alipochimba chini akafikia mwamba, akaanzia msingi kwenye mwamba, na mwamba mwenyewe katika maandiko ni Kristo Yesu. Mwalimu, sasa wacha tuangalie huyu mtu amejenga juu ya mwamba, nini itafanyika?
Naam.
Endelea na maandiko.
Inasema inasema na kulipokuja gharika,
Kulipokuja gharika,
mto ulishukia nyumba ile kwa nguvu,
mto, kulipokuja gharika, yaani kuna wakati wa majaribu, kuna wakati majaribu yanakuja. Kulipokuja gharika, mvua ilinyesha ikaelekea katika ile nyumba ambayo imejengwa. Mfano wake ni majaribu makubwa yamekuja kujaribu nyumba ile. Endelea.
usiweze kuitikisa,
Kumbe majaribu hayawezi kung'oa.
Mwalimu wangu, yaani sikia, shetani analeta ugonjwa na anakuonyesha mganga, na unajua kuna Yesu wapi?
Naam.
Mbinguni, na anaweza kuokoa. Unasema hapana, nitavumilia hapa, ninajua Mungu ana uwezo wa kumponya yeyote ambaye ameshikwa na huo ugonjwa, iwe ni mimi, iwe ni mke wangu, iwe ni watoto wangu. Imani bado inabaki kwa Yesu Kristo. Kuna kuja siku ambayo ibada ya kweli inaenda kupingwa na ibada bandia inasimamishwa, ibada ya Jumapili, kwa sababu ulijua hii ni mapenzi ya shetani na mapenzi ya Mungu ni ifanye ibada ya kweli katika siku ya Sabato. Hakika unasema hata kama ni simba niachilie, waachilie waweze kunila kama watanikula. Hautapinda, maana unajua umebainisha uongo na kweli. Sasa majaribu yakija utasimama. Lakini sasa angalia mfano wa nyumba ya pili. Watu ambao wanakuja kwa Yesu, yaani manake wamesikia neno la kweli, neno lenye uhai, neno ambalo linaandaa mtu kuurithi ufalme wa Mungu. Wamekuja wamesikia mfano wao, lakini hawakufanya. Endelea mwalimu.
Lakini yule alisikia ila hakutenda,
Kuna watu katika maeneo haya ya Chang'ombe wanasikia sauti ya Bwana jioni ya leo, wanasikia neno la Bwana jioni ya leo, lakini hawashawishiwi kulitenda.
mfano wake ni mtu aliyejenga nyumba juu ya ardhi
Sikia sasa, wewe unaenda kubuni mambo yako, unasikia Biblia inasema hivi, lakini unaanzisha maneno yako. Wewe ni mfano wa mtu ambaye amejenga nyumba juu ya ardhi mavumbi. Endelea.
pasipokuwa na msingi, mto ukaishukia kwa nguvu, ikaanguka mara, na maangamizi yake nyumba ile yakawa makubwa.
Mto ukaishukia kwa nguvu. Barikiwa sana. Kwa hivyo watu ambao wanaposikia neno la kweli la Mungu na wanakataa kulifanya, manake wanakataa kulifuata. Badala ya kulifuata wanatengeza njia zao ya kufuata, kisha wanajiamulia, wanaona njia hizo ziko sawa. Hao ni kama wale waliojenga nyumba katika mchanga, na wakati wa gharika inapokuja, gharika inasomba ile nyumba. Sasa ndio Paulo akasema, akauliza swali, sasa imani ya kweli inaweza kujaje? Akasema tukiliitia jina la Bwana tutaokoka. Lakini wakauliza hivi, tutaweza liitiaje jina la Bwana, Bwana ambaye hatumfahamu? Mwalimu, rudi katika kitabu cha Warumi 10 mstari 15. Imani ambayo inaweza kukuokoa sio imani yako, ni imani ya Biblia, imani ambayo Biblia imefundisha, ambayo wanafunzi wa Yesu waliweza kuifundisha, ambayo manabii waliishi kwayo, na Kristo Yesu akawa ameikubali, ambaye ndiye mwamba mkuu. Mwalimu, Warumi 10:15.
10:15. Tena wahubirije?
Tena sikiliza sasa, wanauliza hivi, mwalimu soma 14 kwanza umalize.
Basi wamwiteje yeye asiyemwamini?
Sikia, hauwezi kumuita Bwana ambaye haujamwamini.
Tena wamwaminije yeye asiyemsikia?
Tena huwezi kuamini, hakuna njia waweza kuamini kama habari njema haijakuja ikahubiriwa kwako.
Tena wamsikieje pasipo mhubiri?
Tena hauwezi kumsikia kama hakuna mhubiri.
Tena wahubirije wasipopelekwa?
Sasa swali hapo ndio swali, kama hatujapelekwa hauwezi kuhubiri. Injili haiwezi kuhubiriwa mahali hakuna mhubiri, na mhubiri hawezi kuenda kama hajatumwa. Kama Mungu hajakutuma hauwezi kuenda. Lakini swali sasa, maana mambo yote yakifanyika tutakuwa tumeliitia jina la Bwana tuokoke. Swali nataka ujiulize jioni ya leo, huu wokovu ni wa njia gani? Nisomee hapo mstari wa 9. Kwenye mstari wa 9. Huu wokovu sasa, maana sasa wewe umesikia mhubiri wa kweli na ukasikia neno la kweli. Sasa wewe umeliitia jina la Bwana na utaokoka. Swali, utakuwa umefanya kitu gani?
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako
Hapa ndio kuna tatizo.
Katika ulimwengu watu wamekuja wanatumia fundisho hili na andiko hili, wanasemaje? Wanasema ukibukiri kwa ulimi wako,
Kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana,
unabukiri kwa ulimi wako ama kwa kinywa chako kwamba Yesu ni Bwana,
na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu
tena umeamini ndani ya moyo wako kwamba
alimfufua katika wafu,
Mungu alimfufua huyo Yesu katika wafu.
utaokoka.
Ati?
Utaokoka.
Na baada ya hiyo nasikia baada ya watu kuhubiri ujumbe huo wanakuambia rudia ombi hili nyuma yangu. Unashangaa mtu amesoma andiko hili, amesema sasa sema hivi, Bwana Yesu, Bwana Yesu, nakupenda, nakupenda, nimekuja kwako, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe, futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Na watu wanasema umeokoka. Lakini swali, anayezungumza habari hii ni Paulo, na kabla aweze kuitwa Paulo alikuwa anaitwa Sauli, na kazi yake kubwa ilikuwa ni kuwatesa Wakristo. Je, yeye aliokoka kwa njia hiyo? Matendo ya Mitume 22:14.
22:14 Matendo.
Wacha tuangalie anayeandika maneno haya. Je, yeye aliokoka kwa njia gani? Maana kweli tumegundua utakapoliitia jina la Bwana utaokoka. Na lazima jina hili litangazwe na wajumbe wa Mungu wa kweli ama wahubiri wa kweli. Kama mhubiri wa uongo amehubiri ukaamini, utakuwa umeamini uongo. Na kama umeamini uongo, utakuwa na imani ambayo imejengwa juu ya mchanga. Swali sasa, Paulo yeye aliokoka kwa njia gani?
Akasema, Mungu wa baba zetu amekuchagua wewe upate kujua mapenzi yake.
Akasemaje? Mungu wa baba zetu. Mwalimu, anzia mstari wa 12 watu waweze kupata raha duniani.
Basi mtu mmoja Anania, mtauwa kwa kuifuata sheria,
Basi mtu mmoja anayeitwa Anania, alikuwa ni mtu mtaua, yaani mtu mcha Mungu na ambaye aliitii na kuifuata sheria ya Mungu.
aliyeshuhudiwa wema na Wayahudi wote
Tena watu wa Yahudi walipomwangalia mtu huyu Anania walimuona kwamba ni mwema na wakamshuhudia.
wote waliokaa huko. Akanijia akasimama karibu nami,
Paulo anatoa rekodi ya vile alipopata wokovu. Anasema akamujia. Alipomkujia akasemaje?
akasimama karibu nami,
Akakuja akasimama karibu naye, na saa hiyo Paulo ni kipofu.
akaniambia, ndugu yangu Sauli, uone.
Akamwambia, ndugu yangu Sauli, wewe na uone.
Nikamwinulia macho yangu saa ile ile.
Sasa Paulo akamuinulia macho yake saa ile ile, akasemaje?
Akasema, Mungu wa baba zetu amekuchagua wewe
Mungu wa baba zetu. Kumbe Anania anamwambia Mungu wa baba zetu amekuchagua wewe Sauli
upate kujua mapenzi yake,
kwamba upate kuyafahamu nini?
mapenzi yake.
Mapenzi yake. Wakaaji wa Chang'ombe, Mungu amekuchagua upate kusikia na kuyaelewa mapenzi yake. Kumbe kusudi la Mungu anapoleta habari ya wokovu ni wewe uweze kuelewa mapenzi yake. Endelea mwalimu.
Inasema na kumwona yule mwenye haki na kuisikia sauti itokayo katika kinywa chake, kwa maana utakuwa shahidi wake kwa watu wote
Ndio. Paulo amechaguliwa kuwa shahidi kati ya watu wote.
wa mambo hayo uliyoyaona na kuyasikia.
Endelea. Basi sikia sasa vile Paulo anapata wokovu.
Basi sasa
Anaambiwa basi sasa wewe Paulo, wewe Sauli, unakawia nini?
unakawilia nini? Simama ubatizwe, ubatizwe
Simama, simama, simama ubatizwe.
ukaoshwe dhambi zako.
Kumbe mwalimu wangu, kumbe anaambiwa asimame afanye nini?
Naam, batizo
Abatizwe, na akibatizwa anaoshwa nini?
dhambi zake.
Dhambi zake. Kumaanisha kuna kitu spesheli inafanyika ili mtu aweze kuokoka. Yaani unapoliitia jina la Bwana lazima likutume utubu dhambi, na ukitubu dhambi ubatizwe, na ukibatizwa hapo ndio utakuwa umeokoka. Nashukuru sana wale ambao wamenifuata katika jioni ya leo. Tumegundua kwamba imani inakuja kwa njia ya kusikiliza neno, Lakini hiyo imani inapokuja inakutuma uweze kutubu dhambi zako, kisha ukibatizwa naamini mafundisho ya kweli. Ni wakati ambapo nakupa nafasi uweze kuniuliza swali. Kama vile huwa nawaambia mara kwa mara, nafasi ambayo nakupa nafasi ya kipekee sana, nafasi ambayo hauwezi kuipata sehemu yoyote, kwamba nimefundisha nikakuelimisha. Iwapo kuna sehemu haujaelewa, nakupa nafasi uulize nikujibu ama nikuwekee sawa. Tena si tu sehemu ambayo nimefundisha, nakuambia katika Biblia, iwapo uko na swali ambalo limekusumbua siku nyingi na ungetaka uweze kupata ufahamu, nakupa nafasi uweze kuniuliza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wale wote ambao wananiona katika maeneo yale, tusalimiane kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko na swali, ningependa unyanyue mkono wako, kisha maiki inaweza letwa hapo ulipo, ama unaweza songea hapo ili tuweze kukujibu. Maana mwalimu ni Yesu alisema kwamba tukisomesha tuwe tayari siku zote. Mwalimu, nisomee andiko hilo. Mwalimu huyu.
Meshika taa.
Samahani mwalimu, unaweza endelea na kazi. Waraka ni waraka wa pili wa Petro.
Hawezi soma.
Sasa unaye nakiri ni waraka wa pili wa Petro 3 mstari wa 15. Maandiko yananishauri kwamba niwe tayari siku zote kuwajibu wote waniulizao kwa habari ya tumaini iliyo nalo kwa unyenyekevu na kwa upole. Kwa hivyo nina furaha nikisimama kumtangaza Yesu, na kwa sababu hiyo nakupa nafasi uniulize kwa nini namtumainia huyu Yesu, na ndani ya mafundisho mengi ambayo yamechanganya dunia, ili tuweze kuangalia ni ujumbe gani ambao umekosa ili uweze kuokolewa. Lakini kama hakuna mwenye akona swali, wacha tuweze kuomba kutamatiza kipindi cha kwanza. Kuna kipindi cha pili kinakuja, kipindi cha unabii wa Biblia ambayo tuliangalia ni taa. Kipindi cha unabii, unabii ni taa katika maisha ya mwanadamu. Taa tunahitaji wakati wa giza, na dunia sasa iko katika giza na ni giza ya kiroho. Ndio maana tuliona juzi kanisa katika maeneo ya Chang'ombe tu yamekuwa mengi kushinda mikate hapa Chang'ombe. Yaani ukihesabu mikate kwa jina yao na uhesabu makanisa, utagundua makanisa yamekuwa mengi. Hiyo tuligundua. Na sasa kila kanisa imeweka imani yake, lakini tukaangalia tukagundua Mungu akona kanisa moja tu, kanisa la kweli. Hayo mengine yanachasiria kuwa kanisa moja la uongo. Yaani uongo hata ukiuficha aje, ule afanye ule uongo wa jinsi ile, huyu afanye hivi, bora ni uongo. Yaani uongo huo unasimamia kanisa moja. Kwa hivyo ni vizuri uweze kuelewa kama msikilizaji na mkaaji wa maeneo haya, ujue kwamba dunia imeingia katika giza, giza ya kiroho. Tunahitaji taa tuweze kujua ni wapi tuliko. Uchukue muda. Ujumbe huu hauwezi kupatikana kila mahali, na ujumbe huu hauwezi kuhubiriwa kila wakati, maana Biblia imesema kuna siku zinakuja, siku ambazo kutakuwa na njaa, njaa ya neno, sio njaa ya chakula. Kwa hivyo ujumbe huu, taa hii, kuna wakati inaenda kuzimika. Kuna wakati. Kwa hivyo chukua muda tuweze kusoma. Wacha tuombe.
Tangazo Yesu dunia sikia, msaada.
Baba.